Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia monkeypox wakati kesi zinaongezeka duniani. WHO inahimiza Africa kuja na mikakati dhidi ya magonjwa ya kitropiki. Monkeypox inaenea polepole duniani kote. Zaidi ya kesi 300 zinashukiwa na kuthibitishwa za monkeypox zimeripotiwa katika zaidi ya mataifa 20 hasa barani Ulaya, ni kulingana na shirika la afya duniani WHO. Monkeypox ni ugonjwa ambao kawaida hupatikana kwa wanyama, lakini unaweza pia kuwaambukiza binadamu kutoka kwa wanyama walioambukizwa na virusi hivyo. Virusi hivyo basi vilipatikana kwa mara ya kwanza kwa nyani mwaka 1958, lakini hivi sasa panya wanaonekana kuwa chanzo kikuu cha maambukizi. Monkeypox ipo katika familia ya ndui, ambapo ndui ilikomeshwa kwa chanjo. Inaelezwa kuwa chanjo ya ndui zimeonekana kuwa na ufanisi katika kuzuia monkeypox, ambapo wataalam wanasema hadi sasa mlipuko huu wa monkeypox haujaonyesha tishio lolote la maisha au jamii kwamba inaweza kusababisha kiwango cha juu cha vifo. Tunaungana na Kenneth Bwire kwa ripoti zaidi.
Mlipuko wa ugonjwa wa monkeypox unazidisha hali ya wasiwasi huku ugonjwa ukisambaa kote duniani. Wataalamu wanasema kuonekana ghafla kwa ugonjwa huo katika nchi kadhaa kwa hali isiyo ya kawaida ni suala linalozua hofu. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO haliamini kwamba mlipuko wa wakati huu utasababisha janga kubwa. Rosemary Lewis ni mkuu wa WHO katika kitengo kinachohusika na ndui, sehemu ya mpango wa dharura katika shirika hilo.
So at the moment, we are not concerned of a global pandemic.
Kwa wakati huu hatuna wasiwasi wa janga la ulimwengu. Hata hivyo, tunataka kuwepo na haja ya kutoa ufafanuzi kwa muktadha wa orthopox virus. Tuna wasiwasi kuwa watu binafsi wanaweza kupata maambukizo kama hawatakuwa na habari ambazo wanahitaji kujilinda wenyewe.
Pox viruses.
Monkeypox ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambavyo mgonjwa hupata na homa na vipele mwilini. Katika kesi nyingi za monkeypox ambazo zimeripotiwa Ulaya wakati wa mlipuko unaoendelea hivi sasa, Marekani, Australia na Argentina ni miongoni mwa nchi ambazo zimeripoti mlipuko wa virusi hivyo. Wanasayansi wanaangalia kile kinachoweza kuelezea kuongezeka kwa hali hii katika nchi ambazo virusi vya aina hii huwa havipo. Wataalamu wanasema milipuko ya mara kwa mara ya monkeypox siyo jambo geni katika nchi za Africa ya Kati na Magharibi, ambako virusi hivyo hutokea miongoni mwa jamii za watu. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini Nigeria kimetangaza zaidi ya kesi 20 zilizothibitishwa za monkeypox hadi wakati huu. WHO inasema mlipuko wa sasa katika nchi kadhaa unaweza kudhibitiwa ikiwa nchi zitachukua hatua za haraka kukabiliana na hali hiyo. Kenneth Bwire, VOA, Washington DC.
Kutokana na hali ilivyo, Maisha na Afya imezungumza na Dr. Mwidimi Ndosi, profesa mshiriki na mtafiti wa huduma za afya katika chuo kikuu cha West of England, Bristol huko Uingereza, ambaye anaelezea maambukizi yanaweza pia kusambaa kwa njia ya ushirikiano wa nguo, kwa mfano mashuka aliyotumia mtu mwenye monkeypox. Na zaidi ya hapo, hiki sio kirusi cha kwanza.
Ugonjwa huu unasambaa kwa njia kwanza kwa kutoka kwa wanyama. Ni ugonjwa ambao uko kwa wanyama kama jamii ya panya na kima au ngedere na nyani. Kwa hiyo ugonjwa huu unasambaa kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu kupitia kama ngozi imekatika hivi, kwa mfano mnyama akimuuma binadamu au kuwa karibu sana na wanyama. Okay. Kwa hiyo kirusi hiki kinaweza kutoka kwa wanyama na kuambukizwa kwa binadamu na kupitia njia hizo. Na kama kuna wale watu ambao wanawinda wanyama pori wanaweza wakaelewa ninachokiongea. Ikifika kwa binadamu, kutoka mtu hadi mtu, kirusi hiki kinaweza kusambaa au ugonjwa kuweza kusambaa kwa kugusana, kwa kushikana kwa ukaribu kabisa, ukaribu ule wa ngozi kwa ngozi, kwa kama mtu akikohoa au akipiga chafya, Yale makohozi yakiingia kwenye macho au kwenye pua au kwenye mdomo, hivyo inaweza ikasambaa kwa mtu. Dalili za ugonjwa huu huwa zinaanza kuonekana. Kwanza ugonjwa huu unaanza kuonekana, unaweza ukakaa kuanzia siku 5 mpaka siku 21 ili kuweza kutokea, inaitwa incubation period. Lakini wakati ule kabla hata mtu kuona dalili zozote, huwa anaanza kuvimba matezi fulani hivi. Yale matezi yakishavimba ndio baadaye kati ya siku 5 au siku 10 na au siku 1 mpaka siku 5 huanza kufuatiliwa na homa ambayo ni ya juu kabisa, zaidi ya nyuzi 38, alafu kichwa kuuma, viungo kuuma, kukosa nguvu. Alafu baada ya kama siku 1 mpaka siku 5 baada ya dalili ya kwanza kuanza kutokea hizi homa au kukosa nguvu na viungo kuuma, hapo ndio vipele huanza. Na wataalamu wengi wanasema vipele huanza usoni, na pia kwenda sehemu nyingine, lakini vipele vinaweza kuanza sehemu yoyote, hasa pale mtu alipokutana na maambukizi. Na ugonjwa huu una chanjo, chanjo yake hasa ni chanjo ile ya ndui. Nakumbuka ndui ilishatokomezwa zamani kwa ajili ya chanjo, lakini watu wakipata chanjo ya ndui wanaweza kujikinga wasipate ugonjwa huo hata kama wameshakutana na mwathirika. Kwa hiyo uzuri wake hasa kufahamu ugonjwa upo na kufahamu watu gani wameathirika. Ukiweza kujua mtu gani ameathirika na kama umekutana na mtu aliyeathirika, ukipata chanjo mara moja unaweza usiupate ugonjwa. Kwa hiyo kitu cha muhimu hasa kwa nchi za Africa, sidhani kama kuna kitu cha kuogopa au cha kuwa na wasiwasi zaidi ya kufahamu kwamba ugonjwa huu unasambaa na upo na kuwatambua watu ambao wameathirika ili waweze kujitenga na kupata chanjo na wale walioko karibu nao kupata chanjo.
Kenya imekuwa mwenyeji wa kongamano la magonjwa ya kitropiki ambalo linalenga kuangazia hatua zilizopigwa na mipango iliyowekwa ili kutokomeza magonjwa hayo, wakati ambapo shirika la afya duniani WHO linahimiza mataifa ya Africa kuja na mikakati madhubuti ili kukabiliana na magonjwa ya kitropiki. Hubbah Abdi akiwa Nairobi amehudhuria kongamano hili na hii hapa ni ripoti yake.
Kongamano hili la siku tatu lililoandaliwa na taasisi binafsi iliyojikita katika kumaliza magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa End Fund limehudhuriwa na wadau wa sekta za afya kutoka nchi mbalimbali na maafisa wa shirika la afya duniani, bila kusahau maafisa kutoka taasisi za kuzuia magonjwa Africa CDC. WHO inasema zaidi ya watu bilioni 1.7 wanaugua magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa, wengi wao wakiwa barani Africa na nchi zingine zinazoendelea. Nchini Kenya, angalau milioni 25 wako hatarini na wanahitaji matibabu japo kwa ugonjwa mmoja au zaidi. Hata hivyo, kupitia kongamano hili, Kenya imesema ina mpango wa kutokomeza magonjwa ya matende na trakoma ndani ya miaka miwili ama mitatu ijayo. Serikali inasema imetenga shilingi bilioni 2.4 kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo.
Tukiangalia matende tunasema ina affect almost 4 million wenye wako pwani. Tukiangalia minyoo ya kawaida imeathiri karibu kaunti 27. Idadi ya watu waliomo kwenye hizo kaunti ni kama milioni 25. Hiyo ni karibu nusu ya Wakenya.
Fortunate Shija kutoka Tanzania, mmoja wa waliohudhuria kongamano hili, anasema magonjwa mengi ya kitropiki yanahusishwa na ufukara na hii inachangia pakubwa unyanyapaa kwa wagonjwa.
Yanahusishwa na magonjwa ya kifukara sana, kwa sababu vitu ambavyo vinapelekea vile tunasema zile vitu vinavyosambaza huu ugonjwa, kwa mfano kitu kama trakoma au hayo mengine, onchocerciasis ni vitu kama inzi na mbu. Na sasa vitu kama inzi vinapenda sana maeneo machafu, na kama mtu ni fukara, kwanza hawana vyoo, hawana maji, hawawezi kunawa. Sasa kama wangekuwa wana uwezo kidogo wa kuwa na hivi vitu, basi wangeweza kujilinda, kwa sababu sasa akipata maji kidogo, kwa sababu ni fukara, sasa kama anakosa maji ana prefer labda apikie kuliko kunawa na vitu kama hivyo, na pia vyoo. Na ndio kama mtu ni fukara, Ana nafasi kubwa sana ya kutokuwa msafi ukifananisha na mtu ambaye ni si fukara.
Washikadau na madaktari waliofika katika kongamano hili wamezitaka serikali za Africa kuhamasisha umma kupitia elimu, kwani asilimia kubwa ya wagonjwa wanaoshindwa kufika hospitalini huhusishwa na uchawi. Shirika la End Fund linaadhimisha miaka 10 tangu walipoanza kusaidia mataifa ya Africa kupambana na magonjwa ya kitropiki, na kongamano hili lililenga kuangazia hatua zilizopigwa na mipango iliyowekwa ili kutokomeza magonjwa haya. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na sasa basi tuelekee nchini Nigeria, mahala ambako chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi au albino huko Nigeria wanaiomba serikali nchini humo kuanza tena matibabu ya bure ya saratani kwa albino. Matibabu hayo ya bure yalisitishwa miaka kadhaa iliyopita kwa sababu ya ukosefu wa ufadhili. Wataalam wanasema watu wenye albino wana uwezekano mkubwa sana wa kupata saratani ya ngozi. Mwandishi wa VOA Timothy Obiezu anaripoti kutoka Abuja na Patrick Nduwimana anasimulia ripoti hii.
Vipele hivi kwenye ngozi ya Cynthia Ukachi vinaweza kuwa vibaya.
I have two
Nina vipele viwili au vitatu kwenye shingo, ninavyo viwili mgongoni na nina kipele hapa kwenye paji langu la uso. Kinaonekana kidogo sana, lakini kinaniuma sana na kinaweza kuvuja damu.
very small, but it's very painful and it can bleed.
Ukachi anasema malengelenge haya ni seli mbaya za ngozi zenye uwezo wa kusambaa na kusababisha saratani ya ngozi ambayo inaweza kusababisha kifo. Ukachi anasema aliona mabadiliko ya ngozi yake mara kwanza mwaka 2018. Alipata matibabu na shukrani kwa programu ya serikali ambayo ilitoa huduma ya bure ya saratani ya ngozi kwa maalbino. Lakini hivi sasa anasema hali hiyo imerejea tena na serikali imemaliza mpango wake wa matibabu ya bure.
So noticing this issue.
Kwa hivyo, kwa kuliona suala hili tena, nilishajua ni nini, lakini sikuweza kurudi tena hospitali nikijua nitatakiwa kulipa fedha na sina pesa hiyo. Kama serikali inataka watu wenye albino waishi, wanapaswa kurejesha matibabu ya bure ya saratani.
Maafisa walianzisha mpango huo mwaka 2007 na chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi albino nchini Nigeria kinasema kwamba zaidi ya wagonjwa 5,000 akiwemo Ukachi walinufaika na huduma hiyo kabla haijasitishwa. Jake Epele ni manusura wa saratani ya ngozi na pia ni rais wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Nigeria.
Even the current administration started a skeleton.
Hata utawala wa wakati huu ulianza utekelezaji mwanzoni mwa uongozi wao, lakini wakasita. Sababu inayoeleweka ni umaskini wa fedha na ukweli kwamba serikali haiwezi kuendelea kutoa matibabu haya, na bila shaka athari zake ni kuwa watu walio katika kundi la albino wanakufa.
The effect is that persons with albinism are dying in droves.
Wataalamu wa utabibu wanasema albino wana uwezekano mara elfu zaidi ya idadi ya kawaida kupata saratani ya ngozi kutokana na kukosekana kwa melanin kwa sehemu au eneo zima, rangi inayohusika na macho, nywele na rangi ya ngozi. Nchini Nigeria, hadithi na ubaguzi unaohusishwa na ulemavu wa albino hufanya iwe vigumu zaidi kwa wale walio na ulemavu huo kupata ajira na kumudu matibabu ya saratani ya ngozi. Mwezi Mei, chama cha maalbino kilirudia tena wito wake kwa serikali kurejesha matibabu ya bure ya saratani ya ngozi. Maafisa wa Nigeria walijibu.
With the permanent secretary.
Tulikuwa na majadiliano na katibu mkuu wa Wizara ya Afya ili tuweze kurejesha huduma hii. Tutatoa msaada wa ufadhili katika swala hili. Zaidi ya hayo, kufikia mwaka ujao tutatoa bajeti sahihi ya mgao ambao utasaidia matibabu haya ya saratani kwa watu wetu.
Chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi albino kinatahadharisha kuwa hakuna muda wa kupoteza, kwani matibabu ya bure ndiyo njia pekee ya maisha kwa watu kote nchini, kama vile Ukachi ambaye anahofia kuwa atapitwa na wakati.
Naam, katika siku 365 za uhai wetu, maisha na afya ndiyo tunayojivunia. Itunze afya yako. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, nasema kwa heri kwa juma hili.